Wizara ya Afya imezindua kituo cha kushughulikia masuala ya kisaikolojia miongoni mwa wahudumu wa afya walio katika mstari wa mbele kabisa kwenye vita dhidi ya chamko la COVID-19. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya, Daktari Mercy Mwangangi, amesema kituo hicho ni muhimu ambacho kitakuwa kwenye hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kitawahudumia maafisa wa matibabu wanaokabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Kituo hicho kilizinduliwa siku moja tu baada ya Kenya kunakili visa 178 zaidi vya maambukizi ya corona kutokana na sampuli 3,918 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Purity Museo anatusimulia zaidi.
Waziri wa Teknolojia ya Habari Joe Mucheru alikuwa mgeni wa heshima wakati wa uzinduzi wa kituo hicho cha mawasiliano ya simu kwa wauguzi katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kituo hicho kitakuwa kikizingatia mahitaji ya kisaikolojia ya wahudumu wa afya wanaoshiriki katika harakati dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Mucheru alijitolea kuhakikisha kwamba wizara yake inatoa huduma zinazohitajika wakati huu wa chamko la corona.
They are also not immune to some of the stresses that we also go through. But for them, they even see more. They even see the suffering of many. They see even people who lose their lives. And so they also need to get support. And to be able to get support even when they're in remote areas. That's why we've been able to partner to create a contact center, a call center where someone can call from their job and be able to talk to someone who is experienced and even be able to receive help.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi alitaja juhudi hiyo kuwa hatua muhimu kwa wahudumu wa afya nchini.
This center actually encourages healthcare workers to be able to speak out and to share their experiences and whatever difficulties they may be having in the field.
Today is an historic moment where all healthcare professionals and their leadership have come together to take care of themselves in terms of psychosocial support and our mental health, given this unprecedented war of the COVID-19.
If we are not loving ourselves and taking care of ourselves, then we become inadequate to offer the services that we should.
Wakati huo huo, Kenya leo imerekodi visa vipya 178 vya maambukizi ya corona na kuongeza idadi ya maambukizi hayo nchini hadi 5384.
This brings to total our country caseload to 5,384 so far. And cumulatively, we have tested 1,055, 314,000. All the positive cases, except 3, are foreigners. We have 123 males and 55 females. And our youngest today is a 1-year-old infant, and the oldest is 76.
Katibu huyo alitangaza kuwa wahasiriwa 34 wa maambukizi hayo pia wamepona na kuruhusiwa kuondoka hospitalini na kuongeza idadi ya waliopona nchini hadi 1857. Waliofariki kutokana na ugonjwa huo wa COVID-19 nchini sasa wametimia 132 baada ya wengine wawili kufariki kipindi cha saa 24 zilizopita. Huku nchi hii ikizidi kukabiliana na janga la ugonjwa wa COVID-19, maafisa wa afya wanakiri kwamba kanuni ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu zimesaidia kupunguza magonjwa ya kuambukizana kama vile kipindupindu hapa nchini. Purity Museo, Darubini, Nairobi.